Hamjambo wanafunzi, karibu kwenye kipindi chetu cha lugha ambacho kimeandaliwa moja kwa moja kutoka shule ya Mansoor Academia. Darasa la saba ambao wamejiunga, tafadhali natumai mko sete tayari kupambana na mtihani darasa la nane mwaka ujao. Kwa hiyo bila kupoteza wakati somo ni Kiswahili. Kisha pale chini baada ya Kiswahili kuna maandishi kidogo. Karibu katika somo letu la leo ambalo limeandaliwa na kuletwa kwenu moja kwa moja na kamati ya kusimamia masomo ya mtandao katika shule ya Akademia Mansoor. Kipindi hiki kimeandaliwa na kupigwa jeki na msimulizi wenu akiwa mwalimu wa lugha, Mwalimu Titus Baraza. Pale kwenye kiwambo au skrini kuna onyo au ilani. Ilani ya kwanza pale ni kuwa ukiwa darasani kuwa msikivu na mtulivu ili uweze kuwasiliana na mwalimu kwa ufasaha. Wewe kama mwanafunzi lazima uwe makini sana darasani ili uweze kuwasiliana na mwalimu wako kwa ufasaha. Kisha nambari ya pili, usidhubutu kuchora kwenye kiwambo au skrini. Usijaribu kuchora au kuandika kwenye kiwambo au skrini. Kisha nambari ya tatu pale, onyo ya tatu, sema kipindi hiki ni cha wanafunzi ambao wamejiunga na darasa la saba peke yao. Kipindi hiki ni cha wanafunzi ambao wamejiunga na darasa la saba peke yao. Wale wengine kae kando kidogo. Kisha utangulizi. Kwenye utangulizi pale kuna ilani, kuna nakala, kuna maandishi ambayo nimeandika pale ya kupatia mwelekeo tu kwamba nakala hii imerekodiwa kwa minajili ya kuwasaidia wanafunzi hususan katika msimu huu wa janga la kimataifa la COVID-19. Na rekodi hii pia imehifadhiwa kwa sababu ya mafunzo ya baadaye. Kwa hivyo kusaka mafunzo ya baadaye utatumia kwenye kundi la WhatsApp ama pale YouTube, ndiposa upate kufuatilia moja kwa moja, moja baada ya nyingine, jinsi mafunzo yetu yanadhihirika pale. Kisha pale kuna funzo la leo pale ni sarufi. Kisha mada kuu ni vivumishi. Somo pale ni sarufi. Kisha mada kuu ni vivumishi. Chini pale kuna mada ndogo. Mada ndogo pia pale ni aina za vivumishi, aina za vivumishi. Sarufi, mada kuu vivumishi, kisha mada ndogo aina za vivumishi. Tutaenda pale kwa maelezo ya vivumishi. Kwenye kiwambo pale au skrini utaona pale nimeandika vivumishi ni nini? Ni swali pale. Mara nyingi swali lazima liwe na jibu. Vivumishi ni nini? Bila kusita au kupoteza dakika hata moja, kuna pale maelezo. Chini yake kuna maelezo. Ufafanuzi kuhusu vivumishi. Sema haya ni maneno yanayotumiwa kutoa habari zaidi kuhusu nomino. Na nomino pia huitwa majina. Sema vivumishi ni maneno yanayotumiwa kutoa habari zaidi kuhusu nomino au majina. Hayo ni maelezo ya kwanza. Je, maelezo ya pili ni yapi? Vivumishi pia huweza kuelezwa hivi kwamba ni maneno ambayo husifu au hueleza zaidi kuhusu nomino. Husifu maana yake hutoa sifa au hueleza zaidi kuhusu nomino. Nimesema nomino pia huitwa majina. Kisha moja kwa moja pale juu kwenye kiwambo kuna aina za vivumishi. Kuna aina za vivumishi. Kuna aina za vivumishi. Nataka uwe msikifu sana, fuata moja kwa moja ili uweze kufaidika katika kipindi hiki cha lugha.
Kisha pale kuna tone, nasema kuna aina saba ya vivumishi. Samahani, kuna aina saba ya vivumishi. Aina ya kwanza kunasema kuna vivumishi vya sifa. Kuna vivumishi vya sifa. Nasema hivi ni vivumishi. Wacha nidondoe moja kwa moja pale. Nambari ya pili. Nambari ya pili nitaeleza baadaye. Nambari ya pili, kuna vivumishi viashiria au vionyeshi. Katika Kiswahili sanifu kuashiria ni kuonyesha. Ishara, ashiria, kuonyesha. Kwa hiyo maana ya pili pale, vivumishi vya pili, aina ya pili, vivumishi vya ashiria. Kisha aina ya tatu kuna vivumishi vya pekee. Kuna vivumishi vya pekee. Kisha nambari ya nne kuna vivumishi vya idadi. Kuna vivumishi vya idadi. Kisha nambari ya tano kuna vivumishi vimilikishi. Miliki, kuna vivumishi vimilikishi. Vile vile nambari ya sita kuna vivumishi viulizi. Vivumishi viulizi. Kisha mwisho kabisa kuna vivumishi virejeshi, vivumishi. Nambari ya A ama ya kwanza, tuanze kueleza pale. Mtu aliniuliza vivumishi vya sifa ni vivumishi vipi? Maelezo mwafaka yako pale juu kwenye kiwambo. Sema vivumishi vya sifa hueleza sifa za watu au vitu kulingana na umbo, kazi, tabia au uwezo. Kulingana na umbo, kazi, tabia au uwezo. Mfano tu kama pale naweza ongezea pale. Mfano wa kivumishi cha sifa kulingana na umbo. Mtoto huyu ni mrefu. Mtoto huyu ni mrefu. Urefu ni umbo. Amerefuka. Baba yangu ni mnene. Amenena sana, amenona sana, ni mnene, amenenepa. Kwa hivyo hilo ni umbo. Kisha kazi. Mfalme tajiri amewasili. Mfalme tajiri amewasili. Mfalme nomino. Tajiri ni kazi yake pale, yani alivyo kijinsia tajiri yule. Ana pesa kama njugu. Tabia. Mama Zuhur ni mchafu. Mama Zuhur ni mchafu. Ama mama mchafu amewasili. Mama mchafu amewasili. Mtoto mwizi ametoroka. Mtoto mwizi ametoroka. Mwizi, mchafu ni sifa kulingana na tabia. Kisha pale kuna uwezo. Uwezo. Na kadhalika. Tuendelee pale. Mifano pale vivumishi vya sifa. Mifano ya vivumishi vya sifa. Pale mfano wa kwanza ni embe bovu. Kwa hivyo pale embe ni nomino, lakini bovu ni kivumishi cha sifa. Kwa hivyo embe nomino, bovu kivumishi cha sifa. Kisha nambari ya pili, kuna mwanafunzi mzuri. Najua fika kwamba mwanafunzi ni nomino ya kawaida, kisha mzuri ni sifa. Kwa sababu gani? Natoa sifa kuhusu mwanafunzi. Mwanafunzi ako vipi? Ni mzuri. Embe bovu. Mwanafunzi mzuri. Embe bovu. Kwa hiyo bovu, mzuri ni sifa, vivumishi vya sifa. Natoa sifa kuhusu nomino. Kisha kalamu mpya. Mimi nina kalamu, lakini kalamu yenyewe ni mpya. Kwa hivyo pale mpya ni sifa. Kalamu nomino. Nambari ya nne pale, miti mirefu, miti mirefu, miti nomino wingi, kisha mirefu ni sifa za umbo, sifa za umbo, mirefu, kimo chake mirefu. Kwa hiyo mirefu, mpya, nzuri na bovu vyote ni vivumishi vya sifa. Mwisho kabisa pale kuna mtoto mchafu, mtoto nomino kawaida, kisha mchafu ni kivumishi cha sifa. Natoa sifa kuhusu. Samahani. Nambari ba pale ni vivumishi vya viashiria au vionyeshi. Kuashiria, ishara ni kuonyesha. Ishara ni kuonyesha. Kwa hiyo vivumishi vya ashiria pale maelezo yake ni kuwa hutumiwa kuonyesha au kuashiria mahali kitu kilipo. Mifano pale chini. Mfano pale chini, mtoto huyu ni mzuri. Mtoto huyu ni mzuri.
Sana. Mtoto huyu ni mzuri sana. Kwa hivyo mtoto huyu, kwa hivyo huyu ni kivumishi kionyeshi. Vile vile hiki ni kivumishi kionyeshi. Shule hii, kwa hivyo hii ni kivumishi kionyeshi. Kivumishi kionyeshi, samahani. So kitabu hiki, mtoto huyu, shule hii, vyote huyu, hiki na hii ni vivumishi viashiria au vivumishi. Nambari ya cha pale kuna vivumishi vya pekee, kuna vivumishi vya pekee. Unasema hutumiwa kuonyesha wazi kinachozungumziwa katika sajili au muktadha. Wanafunzi watajiuliza sajili nini au muktadha nini? Muktadha ni mazungumzo ya kawaida tu. Ile mazungumzo ya kawaida. Kwa mfano kuna muktadha wa sokoni, yale mazungumzo ya sokoni, kuna muktadha wa msikitini, kuna muktadha wa shuleni, kuna muktadha au sajili ya kila mahali. Oh. Kwa hivyo sajili, muktadha inamaanisha mazungumzo tu. Mifano pale chenye, samahani, vumishi ya pekee sawa, hutumiwa kuonyesha wazi kinachozungumziwa katika sajili au muktadha fulani. Mifano pale ni chenye, mwenyewe, yeyote na kadhalika. Mfano katika sentensi pale, kitabu chenye rangi kimepotea. Kitabu chenye rangi kimepotea. Kitabu ni nomino, chenye ni pekee. Chenye, kile chenye. Pale inaonyesha uspecial, ubinafsi pale, pekee. Kivumishi cha binafsi. Kitabu chenye, kile chenye, ubinafsi pale. Ndipo nasema ni vivumishi vya pekee. Pekee. Kitabu chenye rangi kimepotea. Kwa hivyo kitabu nomino, chenye kivumishi cha pekee. Kwa mwalimu nomino kawaida, mwenyewe kivumishi cha pekee, kisha mtoto nomino kawaida, kisha yeyote ni kivumishi cha pekee. Kuna mifano mingi sana, lakini kwa sababu ya muda imebidi sasa tunadondoa mifano michache tu ambayo itakusaidia katika shughuli za kudurusu baadaye. Kisha nambari da, vivumishi da, nambari da ama nambari ya 4 na vivumishi vya idadi. Idadi. Idadi ni nambari tu, idadi. Kwa hiyo unasema hivi ni vivumishi vinavyoeleza idadi ya vitu au kitu. Vivumishi hivi hueleza idadi ya vitu au kitu. Mifano pale nimedondoa. Mfano wa kwanza ni wawili, mfano wa pili ni wote, mfano wa tatu ni wachache, kisha mfano wa nne ni mmoja. Mfano wa nne ni mmoja. Mifano katika sentensi pale chini, nambari ya kwanza. Watoto wawili wamefika. Watoto wawili wamefika. Sasa naweza kuuliza ama mtu yeyote atakuuliza, watoto wangapi ambao wamefika? Watoto wangapi wamefika? Haya, wanasema wawili. Kwa hiyo wawili inakuwa idadi. Idadi ya watoto ni wawili. Kisha pale nambari ya pili, walimu wote wanafunza. Ni walimu wangapi wanafunza? Ni swali lile. Ni walimu wangapi wanafunza? Wanasema wote. Kwa hivyo wote, wawili ni idadi. Naonyesha idadi ya watu ambao wanafanya shughuli fulani. Na wanafunzi wachache walichelewa. Nambari ya tatu, wanafunzi wachache walichelewa. Kwa hivyo nikikuuliza ni wanafunzi wangapi waliochelewa, wanasema ni wachache, kumaanisha si wengi. Maana yake si wengi.
Kisha pale kuna maswali. Mwisho wa kipindi kuna maswali pale. Swali la kwanza, eleza aina ya vivumishi vilivyotumika katika sentensi zifuatazo. Kumbuka somo letu la leo lilikuwa kuhusu sarufi. Chini mada vivumishi. Kwa hivyo maswali yote yale yatahusu funzo letu la leo ama somo letu la leo kuhusu vivumishi. Kwa hivyo eleza aina ya vivumishi vilivyotumika katika sentensi zifuatazo. Sentensi A au sentensi ya kwanza. Sentensi A au ya kwanza. Wanafunzi watano walipasi mtihani. Wanafunzi watano walipasi mtihani. Wanafunzi nomino ya kawaida, watano kivumishi cha idadi, kisha walipasi ni kitenzi wakati ujao au uliopita, samahani, kisha mtihani ni nomino. Oh. Kwa hiyo wanafunzi watano walipasi mtihani. Kwa hiyo pale eleza kivumishi kilichotumika pale. Oh. Mara nyingi kivumishi katika sentensi hufuata nomino. Kwa hiyo wanafunzi, baada ya wanafunzi kuna watano. Pale ni kivumishi cha idadi. Idadi si funge au si timilifu. Oho. Kuna nambari ba, kuna cha, kuna da, kuna e, kuna fa na kadhalika. Kuna yale maswali pale. Kuna yale maswali pale. Kazi ya ziada hakikisha umefanya, kisha utume kwenye kundi lenu la WhatsApp ili